Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haiwezi ikaenda kwa midomo, haiwezi ikaenda kwa fikra zako, isipokuwa dini hii ya Allah itaenda biamwalikum wa anfusikum, itaenda kwa mali zenu na nafsi zenu. Maswahaba mpaka leo hii tukisikia Umar tunasema radhiallahu anhu, Abu Bakar radhiallahu anhu, Uthman radhiallahu. Kwa sababu gani leo hii tukiwataja hawa watu tunawapa kheri, tunawaombea dua kwa sababu ya juhudi zao katika dini. Hadi dini hii leo imetufikia mimi Omondi, imekufikia wewe Wafula, ambapo kwamba hii dini waichezea. Lakini Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alitoa mali yake, alitoa mali yake na nafsi yake kwa ajili ya dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maswahaba walipigania dini hii kwa damu yao na mali zao. Mtu anakatwa mkono, hataki bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ianguke chini, anakamata kwa mkono mwingine, anakatwa mkono mwingine, hataki bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ianguke chini, anaishika kwa shingo, mwisho anakatwa shingo, bendera haifiki chini, anapokea mwingine Muislamu, hataki bendera ya la ilaha illa Allah ifike chini. Lakini leo hii Waislamu sasa hivi tuko tayari bendera ya la ilaha illa Allah ianguke chini na sisi tukicheka. Utajiuliza kivipi bendera ya la ilaha illallah ianguke mimi nikaiangalia? Ni pale utaposikia ni kheri msikitini, ni kheri madarasa, ni kheri kwa mayatima, ni wewe kutoa mali yako, ni wewe kutoa fikira zako, ni wewe kutoa akili yako kusaidia jambo hili Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengi tumekuwa na fikra kwamba tukisema kwamba mashekhe na maustadhi na madaia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa. Yaani sasa hivi shekhe ikionekana wewe usitafanya kazi ya Allah, Mungu atakupa. Ni nani aliyekuambia Mwenyezi Mungu atamtuma Jibril katika mbingu ya saba kushuka chini amletee mahindi huyu shekhe? Ni nani aliyekuambia Mwenyezi Mungu ashuke mbinguni ashuke chini amletee mafuta ya kupika huyu shekhe? Ni nani aliyekuambia Mwenyezi Mungu ashuke chini amletee pesa ya renti huyu shekhe? Kama sio wewe, ni kumthamini huyu kiongozi wa dini. Waangalie wenzetu wanavyothamini ndugu zao, wanavyothamini viongozi wao wa dini. Leo cha ajabu katika mashehe, tukiangalia wanaomiliki gari tu au pikipiki, katika 200 utapata ni mmoja, na huyo mmoja yenyewe pikipiki yenyewe ni ya mkopo, na hivi kesho kutwa anataka kuchukuliwa, ameshindwa kulipa mkopo. Na Waislamu tuko na Waislamu wako. Shekhe ni yule ambaye kwamba leo hii